Ametupenda na upendo mkuu, upendo wa ajabu. Bwana asifiwe. Kila mmoja wetu asisahau hivyo. He loves you so so much. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo wacheni wana wa Bwana tuendelee na kukatalia pale kwake. Tumeelezewa asubuhi, tumeendelea na kuonyeshwa examples. Let us remain there. Bwana asifiwe. Tubakie pale kama vile neno limenena nasi, kama vile tumefundishwa katika Bible study ya siku ya leo. Tubakieni pale mahali. Bwana asifiwe. We have no choice. Kiwa wale wa mbeleni hayo ndio aliwafanyikia, what about us? Na wale ndio walikuwa wa mwanzo. Bwana asifiwe. Tujueni ya kwamba habadilishi, kama hivyo ndiye alitenda pale mwanzo. Tuelewe na tujue kile Bwana ananena nasi siku ya leo. Praise the name of the Lord. He's speaking to our hearts kwa sababu anakupenda, ananipenda. That's why yeye huja anaongea na sisi kwa sababu ya upendo huo ambayo ametupenda nao. Hataki tupotee, hataki mwishowe tukaenende kuungua katika ule moto wa sulfur. Maana huko neno linaniambia ilitengezewa shetani, wanabii wa uongo, waongo, maumbwa, malaya, wote walitayarishiwa moto pamoja. Bwana asifiwe. Na hataki tuungue katika pale mahali. Bwana asifiwe. So siku ya leo wana wa Bwana tutaingia katika neno direct ya Mungu katika Hosea 6. Bwana asifiwe. We were here on Friday, we were few of us, we shared it. Najua wale tulikuwa nao Friday, we shared it. But since it was meant for everybody, we have to share it for everybody. Bwana asifiwe. Hosea 6, wacha tusikie vile Bwana ananena nami, ananena na wewe. Bwana asifiwe. Sema ananena na mimi. Bwana asifiwe. Ndio usiangalie uanze kutafuta. Unajua saa ingine neno hubiriwa, unaanza kufikiria fulani ama ni fulani anakuanga hivi, unaanza kutafutilia mtu mwingine. Leo ujue ni wewe ananena na wewe. Bwana asifiwe. Thus says the Lord. Haleluya. Ni mimi na wewe tunaneneshwa. So siku ya leo jua ni kama mmeketi na yeye anakueleza na anakuambia. So take it. Na najua tutakuwa watu wa kufufuliwa upya na kutendewa mapya. As we continue, brother, can you read for us?
Ũkani tũcokerere Jehova, amu nĩatihanganĩtie na nĩarĩcoka gũtũhonia. Ningĩ nĩahũranganĩte na no arĩcoka gũtuoha nguraro.
Yes.
Namo matukũ merĩ mathira-rĩ, nĩagatũriũkia. Mũthenya wa ĩtatũ agagĩtũũkĩria na tũgatũũra muoyo mbere yake.
Bwana asifiwe. Hallelujah. Imagine vile anatuambia. Hebu soma Kiswahili, Mswahili asikie.
Njooni tumrudie Bwana,
Come and let us return to the Lord,
maana yeye amerarua,
for he has torn
na yeye atatuponya.
and he will heal us.
Yeye amepiga,
He has smitten,
na yeye atatufungua jeraha zetu.
atatufungua, atatufunga. He will bind us.
Sorry, atatufunga jeraha zetu.
Yes, he will bind us. Bwana asifiwe. Bwana ananena na wewe, ananena na mimi, anasema tumrudie. Come and let us return unto the Lord. Praise the name of the Lord. Tumeambiwa pale mwanzo wale waliondoka walikuwa wameonywa. Si tumeona hivyo? Abel alionywa. Hallelujah. Cain alionywa. Praise the name of the Lord. Don't. Dhambi iko pale mbele. In fact, when you was talking, I was feeling encouraged because of the word of today. Wewe nakuonya hivi. Stop kila unafanya, maana nakuona pale mbele kuna jambo mbaya utatenda. So alionywa. Nasi hapa tunaambiwa nini? Njooni tumrudie Bwana. Njooni tumrudie Bwana. So ni sisi tunaambiwa watoto wa Mungu tumrudie. Wewe ambaye unamwamini, wewe ambaye umeokoka, tumrudie. Wewe ambaye umeondoka katika njia za Bwana, Bwana anakuambia umrudie. Do not take God for granted. The problem is we take God for granted. Tunaishi hii maisha tu ni kana Kwa hii dunia ni kama tu ni kawaida. Wale wanafanya nitafanya, kile kinafanywa duniani nitafanya, vile mwingine mwanamke anafanya nitafanya, vile mwanaume mwingine anafanya nitafanya, vile msichana mwingine anaenda mimi nitaenda. Siku ya leo Jehova anakuambia upinduke, umrudie. Amen. Bwana asifiwe. Wacha mzaha wa kuishi hii dunia ni kana kwamba ni yako na ni kana kwamba wewe uko na miaka hizo za kuishi ukitenda mabaya. Anatuambia njooni. Haleluya. Anasema ni wakati wa kumrudia. Tumrudie Bwana, maana yeye amerarua, yeye ndio amepiga. Saa ingine mtu ana magumu, saa ingine mtu ana uchungu duniani, saa ingine huwa na mabaya unaona duniani, wewe una assume, na kumbe Bwana ndiye amekurarua. Bwana ndiye amefanya uwe na yale unapitia. Bwana ndiye amekubalisha hayo mabaya unapata upate. Na anasema yeye ndiye anaponya, yeye ndiye anakuwa wa kufunga, yeye ndiye anakuwa wa kufanya nini?
Na yeye atatufunga.
Haleluya. Atatuponya na atatufunga jeraha zetu. Bwana asifiwe. So Mungu anasema ni wakati wa kumrudia. Rekei tutige itherũ na njĩra ĩno ya Mwathani. Tuacheni hiyo mzaha tuko nayo. Tufanye hivi tunafuatana. Tuende hivi tunaenda. Ingia hapa tunaingia. Anasema tumrudie. Kila mmoja wetu hapa tuko na shuhuda ya yale Bwana ametenda. Tuko na shuhuda ya pahali Bwana ametutoa. Tuko na shuhuda ya mambo makubwa Bwana ametenda kwa maisha yetu ambaye hatungejiwezea. Lakini tumechukulia rahisi, tukaanza kutoka katika njia zake. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mahali neno inasema Jeshuruni alishiba akatupa mateke. Wana wa Mungu, ni wakati ujifikirie wewe mwenyewe. Bwana anasema njooni tumrudieni Bwana, turudi kwake. Bwana asifiwe. Turudi kwake. Wewe unajua kule umeenda. Wewe unajua ni umbali gani umetoka katika njia ya Bwana. Wewe unajua ni depth gani ama ni wapi umeenda chini aje. Wewe unajua ni wapi umeenda, ni nini umefanya, yale unatenda, you know it all. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anasema ni dakika yako ya kumrudia. And it's not a joke Bwana akiongea hivyo. He knows why he's telling us that. Bwana asifiwe. Anajua ni depth gani tumeenda. Anaona umbali ule ambaye tumeenda tukipotea. Na ndio siku ya leo amekuja kutuambia nirudieni. Ananiambia mimi nimrudie, anakuambia wewe mrudie. Haleluya. Tusiwe kama vile tumeona aliambiwa huyu, wewe dhambi iko mlangoni na ukiweza utaishinda. Si ndivyo aliambiwa? Dhambi iko mlangoni na ukiweza utaishinda. Lakini yeye hakuona hivyo. Bwana asifiwe. Yeye alienda na immediately akaenda na akaua ndugu yake. So it means dhambi wewe unaweza ishinda, but dhambi wewe ndio uipatia permission iendelee na kukua ndani yako. Hello? Bwana asifiwe. Usiwezi nidanganya vile unaenda ukienda hujuangi unakosea. Na mtu huenda akienda na akijificha na akitaka watu wengine wasijue na wasiambiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. So tunajijua sisi wote. Na ndio Bwana anasema njooni, nirudieni, nitaponya, nitaheal. Haleluya. Nitaponya, nitaheal. Praise the name of the Lord. Anaendelea na kusema nini?
Kĩrekei tũmenye Jehova.
Number 2, I think we haven't read.
Baada ya siku mbili atatufufua.
Baada ya siku mbili anasema after 2 days he will revive us. After 2 days. We imagine leo tukikubali kumrudia. Wacha hivyo tunashinda tukisema huku revival is coming, revival is coming. Yale maajabu tutaona hapa. Amesema after how many days? 2 days. Jehova hasemangi na mzaha. Haleluya. Hasemi kwa mzaha. Praise the name of the Lord. Haleluya. Na anasema after 2 days kumrudia, siku yako ya pili uanze kuona akikuhuisha.
Bwana asifiwe. Uanze kusikia hata kiroho mahali ulikuwa umepotea unaanza kurudi. Uanze kusikia ukiwa na nguvu hata kwa mwili. Uanze kuona furaha ikiingia kwa nyumba yako. Uanze kuona amani ikiingia kwa nyumba yako. Uanze kuona upendo ukianza kupenya kwako. Uanze kuona unaanza hata kurevive hata katika mambo yako na biashara zako. After 2 days, just going back to him. Hallelujah. Kwani hiyo inakukost nini? Kusema tu Baba nisamehe. Niko hapa Bwana. Mimi Baba ninaelewa na najua yale nimetenda. Na kurudia Baba, nisamehe. Nimekukosea. Oh, hallelujah. Anasema after 2 days, na siku ya anarudi na kusema nini?
Siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake.
Siku ya tatu he will raise us up and we shall live in his sight. Bwana asifiwe. Siku ya tatu he will raise us up that we may live before him. That's the Amplified Version. That we may live before him. Yeye ndio huisha. Hata ufanye nini, hata ufanye nini, hata uende wapi. Hata tushinde tukikuwekelea mkono hapa, hata tushinde tukikubarikisha hapa, hata tushinde tukisema nini, as long as wewe huja agree, as long as wewe mwenyewe hujakubali kumrudia, ni kazi ya bure. Sikudanganyi. Bwana asifiwe. Ni kazi ya bure. Hallelujah. Because it has to come from your heart. Naye aje akufufue, aje akuinue, aanze kutembea na wewe upya. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Because anasema tutahuishwa, tutaishi naye. Praise the name of the Lord. If we look at Ezekiel 37, just read Ezekiel, usifunge hiyo page. Hebu read soma Ezekiel 37, 1 to 10 very fast. Let's see what the word of God is telling us. Ezekiel 37, verse 1 to 10. Ile atafika kwanza tuendelee. Endelea tu.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Yes. Yes.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Yes. Yes.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Yes.
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Yes. Wajua wewe.
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Yes. Yes.
Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Yes. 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 Yes.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Yes.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mifupa kwa mfupa, mfupa kwa mfupa mwenziwe. Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwamo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapuzie hawa waliouawa wapate kuishi. Basi nikatabiri alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Haleluya. Sijui kama umekuwa mifupa bado. Imagine mifupa na ilifufuka. Ndio gikinyite handu ha gutuika mahĩndĩ. Soma kwa Kikuyu.
Na rĩrĩ, nĩ kũigua ndaiguire ta njigĩrĩirwo guoko kwa Jehova, ngĩgĩcoka ngĩigua ta njoetwo nĩ roho wa Jehova, akanjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ, Nake akĩnjerekeria hakuhĩ namo ngĩmathiũrũrũka, na atĩrĩrĩ, ngĩona atĩ maarĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ kĩu, na magĩkorwo me momũ mũno ma.
Yes.
Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya-rĩ, mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova, we nĩwe ũũĩ.
Yes.
Nake akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro ũmere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova.
Yes.
Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ, atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu, nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo.
Yeah. Yes. Yes.
Ningĩ njoke ndĩmwĩkĩre mĩkiha, o na ndĩmwĩkĩre nyama, ningĩ njoke ndĩmũhumbe rũũa rwa igũrũ, na ndĩmwĩkĩre mĩhũmũ ya muoyo nĩguo mũcoke gũtũũra muoyo, na nĩmũkamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova. Ngĩcoka ngĩratha mohoro o ta ũguo ndathirwo, na rĩrĩa ndarathaga mohoro macio, hakĩgĩa mũrurumo, na atĩrĩrĩ, thĩ ĩgĩthingithia, namo mahĩndĩ makĩrika gũcokanĩrĩra, o ihĩndĩ rĩkĩerekerera harĩ ihĩndĩ rĩrĩa rĩngĩ rĩagwataine narĩo tene. Na niĩ ngĩcũthĩrĩria-rĩ, hĩ, ngĩkĩona mĩkiha ĩgĩte mahĩndĩ-inĩ macio, magĩcoka makĩgĩo nĩ nyama, naguo mwĩrĩ ũcio ũgĩcoka ũkĩhumbwo nĩ rũũa rwa igũrũ, no matiagĩtwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wamo. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wa mũndũ, rathĩra rũhuho ũhoro, ũrathe wĩre rũhuho rũu atĩrĩ, Mwathani Jehova oigĩte ũũ, ũkani inyuĩ mĩhũmũ ya muoyo mumĩte na mĩena yothe ĩrĩa huho iria inya cia matu-inĩ ihurutanagĩra, mũhũmũkĩre andũ aya moragĩtwo, nĩgetha mariũke. Na niĩ ngĩkĩratha ũhoro o ta ũrĩa anjathĩte, nayo mĩhũmũ ya muoyo ĩgĩũka ĩkĩmatonya, nao magĩkĩriũka, magĩkĩrũgamia na magũrũ mao, na magĩkorwo marĩ mbũtũ nene mũno ya ita.
Oh, Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbuka hii ni mifupa ambaye Bwana aliambia Ezekiel atabiri. Na alipotabiri mifupa ilirudi na ikawa hai na ikawa na pumzi. Surely, yani unataka kuniambia wewe umeenda mpaka umekuwa mfupa? Those were bones na walirudi hai. What about us today? Yeye anasema tumrudie. Within 2 days, the third day tutakuwa tumehuika na tumekuwa watu wa kubarikiwa vya ajabu, watu ambao wako na amani, watu ambao wamepona, watu ambao wamefurahia na kutembelea katika njia za Bwana. Praise the name of the Lord. Bwana anasema ni wewe na mimi, sio sote. Wewe ni mahali pako nami ni pangu. Bwana asifiwe. Ni wewe ujue Bwana ananena na wewe individually. Let's not take this for granted. Mara nyingi sisi husikia neno, tunaipuuza, tunabeba tu, tuhujeni hata by the time we're leaving that place, tumesahau ama ukumbuki vile tumeambiwa. Mimi nakwambia leo, Jehova anakuambia hivi, tumrudie. Bwana asifiwe. Hakusema mtu mmoja, amesema tumrudie. Siku ya leo ni siku ya kumrudia Bwana bila mzaha, ili akatuhuishe, akarudishia watu wake uhai kama vile tumeona mafupa ilirudi hai. Bwana asifiwe. Haleluya. Namba 3 tunaambiwa nini?
Kĩrekei tũmenye Jehova na tũrũmanĩrie o kũmenyana nake.
Yes.
We-rĩ, kumagara gwake nĩ gwa kwĩhokwo o ta ũrĩa gũka kwa rũcinĩ kũrĩ gwa kwĩhokeka, na nĩagoka harĩ ithuĩ ta mbura, o ta mbura ya gũkũria irio ĩrĩa ĩkagĩra thĩ maĩ.
Bwana asifiwe. Haleluya. So it means what? Hebu soma kwa Kiswahili.
Nasi na tujue, naam,
Then shall we know. Yes.
tukaendelee kumjua Bwana.
If we follow on to know the Lord,
Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi.
it's truly, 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 he says, he's going forth, is prepared as a morning. Kama vile Ezekiel ameambiwa tabiri. The moment alitabiri, hakukuwa na mambo mbili.
Fanyika. Bwana asifiwe. Ilitimia, mifupa ikainuka. Naye anasema kuja kwake, what he's going to do is sure. Bwana asifiwe. Ni hakiki. Yes, let us know, recognize, be acquainted with and understand him. Let us be zealous to know the Lord. Umefika wapi?
Bado niko 3. Nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana, kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua.
His going forth is prepared and certain as the dawn, and he will come to us. Bwana asifiwe.
Naye atatujilia kama mvua, kama
Bwana asifiwe. He will come to us, yes. The heavy rain as the latter rain that waters the earth. I'm reading that slowly for a purpose. Bwana asifiwe. So, ni kumini Bwana anaamini nini? Tukimrudia, for sure yeye atahuisha. Yeye hajisemeshi, yeye hadanganyi, yeye hana mzaha, ndarĩ itherũ. Ũrĩa auga nĩegwĩka nĩekaga, na ũndũ ũcio nĩ ma na ni hakika. So jukumu ni yako wewe. Tuache kusema mimi sijui ni nini, mimi sielewi. All he wants ni tumurudie. Ameona tumeenda mbali sana na yeye. Haleluya. Ameenda, tumeenda deep side na kumuondokea. Na ndio nimewaambia, hata tutafute tuseme tutaambiwa na tutawekelewa mikono na nani na nani, so long as hujamrudia Bwana, it's useless, pointless. Ni kazi ya bure unafanya. Orora kuria ukwenda, ambata kuria ukwenda, ikoroka kuria ukwenda, no utamucokerera nĩ wĩra wa tũhũ. Ũcio ũrathiĩ kũrĩ we tiwe Ngai. Mimi ni kunena ninanena yale yeye anasema, ni tumrudie. Bwana asifiwe. Anataka tumrudie. Simple. Nothing else. Na bila mzaha, bila mchezo. Mungu hadanganywi. You cannot fake God. Utatufake hapa tukikutana, but you can't fake God. Hata nishinde hapa nikifake na mimi siko vile anataka, ni kazi ya bure. Hallelujah. Because nje huko kwako nyumbani, ndani ya mwili mahali una need kuponywa, hakuna mahali mimi naingilia. It's the Almighty God. Bwana asifiwe. Hallelujah. Number 4 anasema nini?
Wũi, we Efiraimu, ingĩgwĩka atĩa? Nawe Juda-rĩ, kaĩ ngũgwĩka atĩa? Nĩ ũndũ wega wanyu ũtariĩ o ta itu rĩa rũcinĩ,
Wega witũ gatariĩ ta kĩ?
o ta itu rĩa rũcinĩ.
Wega witũ hana kĩ? Nĩ tũraigua ta itu rĩa kĩ? Haya, ehe.
Nĩ ũndũ wega wanyu ũtariĩ o ta itu rĩa rũcinĩ, o na ta irera rĩrĩa rĩthiraga o gatene.
Ehe. Taiguai. Ndirenda tume hau kwanza. Taiguai. Wega witũ hana ta kĩ? Kitu kitu. Yani one day we are here, the other moment tweherire harĩ we na ihenya mũno. Mũthenya ndagĩka ĩmwe we are here. Wega tũgaikara tũrĩ ega Ngai agake. Nĩ ĩno ĩngĩ pu, ota ititũ ũrĩa rĩũkaga rĩa rũcinĩ rĩkehera. Kana irera rĩa rũcinĩ 1 minute, githĩ ti rĩũkaga ndagĩka nini? Ndagĩka ĩyo ĩngĩ rĩtirĩ ho. Na Kiswahili inasema nini?
E Efraimu, nikutendee nini?
Nikutendee nini?
E Yuda, nikutendee nini?
Bwana uliza murenda atia, mnataka niwatendee nini? Maana nini?
Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi,
Fadhili zetu ni kama wingu za asubuhi. Our goodness is as morning cloud. Yes,
na kama umande utowekao mapema.
Na kama dew that goeth away. Mapema mapema iko 1 minute, the next minute is gone. It's true. It's true. Sasa hivi tunaweza kuwa hapa tumenyenyekea, tuko kwa kanisa, tumegosha, tuko dakika kidogo hapa na hapo ulikuwa umehera, baba msamaha, msamaha. Hapa hata saa nyingine wa mtu hajamaliza kutoka pale. Ngai. Saa hii tumetoka kumwambia baba msamaha, msamaha. Tena umeshika mwingine hapo nje, akienda hivyo kwisha. Dakika moja uzuri, the next minute gone. Na ndio baba anauliza niwafanye nini? Niwatendee nini? Maana nyinyi hamkai put. Mutietĩkĩra, Ya. Endelee. Neno inatuambia ni number 5. Haikuwakalisha sana message.
Nĩkĩo ndĩmaicũhĩtie na tũnua twa anabii, ngakĩmoraga na ciugo cia kanua gakwa. Namo matuĩro maku marĩa ũtuĩrĩirwo-rĩ, matariĩ ta ũtheri ũrĩa mumĩru. Amu-rĩ, nĩ tha nyendaga tiga igongona.
Botigerere hau. Number 5 inasema nini?
Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii,
Kwa sababu hiyo, na ndio maana ametumana kama dakika hii. Ndogamete omothe ta munabii. Mwathani agocwo. Anasema ndio maana na wakatakatanga na vinywa vya manabii. Haleluya. I know. Kuongea na kusema ukweli wa Mungu huwa chungu. Lakini unaona ile ufanya aongee. Unaona ile ufanya atumane. Maana dakika moja vya sawa. Saa hiyo ingine tumeondoka. Anauliza nifanye nini? Na ndio maana na wakatakatanga na vinywa vya wanabii. Alikuwa utumana. Kina Jeremiah walikuwa wanatumwa. Mpaka inafika mahali alikuwa akiitwa mnabii wa machozi because it's too much. Hawasikii na lazima waambiwe, na waambiwe ukweli, na waambiwe ukweli wa uchungu. Na ile Yeremia alisema walitendewa na uchungu iliwapata. Lakini kwa sababu ya kutokurudi lazima yale Baba amesema ifanyike nini? Itimilike. Na kwa hivyo anasema na wakatakata na vinywa vya wanabii. Yes.
nimewaua kwa maneno ya kinywa changu,
Kwa maneno ya kinywa chake, mnabii huwa hasemi yake, huwa anasema kile kimetoka kwa kinywa cha Jehova. Bwana asifiwe. Na lazima atende na aseme kwa sababu Bwana amemtumia kama kinywa chake. Haleluya. Na anasema that is why he does that. That is why yeye hutumana. That is why kuna ule atasema na usemange ndaji raga maundu mega urakirwo mega na mwathani ndanauga wirwo wega. Haleluya. Nduke kwi Ngai nduhere wirwo mega. Haleluya. Lakini usipo ni hatari. Na ndio anasema that is why. Ndio maana yeye hutumana. Haleluya. Hata nishinde nikikupaka mafuta na nikudanganye. Na hivyo sivyo ni kazi ya bure. Hata nikwambie leta 20 pesa hapa, nikikwambia tuma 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 na utume na ujarudi kwa Jehova ni kazi ya bure. Haleluya. Si useless. Haleluya. Anataka tumrudie. Tunaambiwa nini?
na hukumu yangu itatokea kama mwanga.
Hukumu itatokea kama nini? Mwanga. Hivi imetoka. Unaona vile mwanga umetoka? Si kulikuwa na kagiza na kabaridi. Haleluya. Sasa ona imetokea. Hatukujua, imetokea tu. Hivyo ndio anasema hukumu yake inatokea. Na saa ingine unaangalia mtu unashindwa ni nini, kumbe hukumu imeanguka juu yake. Na utamfanya nini na yeye mwenyewe hataki kurudi kwa Mungu Baba. Bwana asifiwe. Haleluya. It's not easy, but that's the way it is. Na mimi ama ule mwingine hatuwezi simama katika pengo ya ule mwingine. Huwezi simama katika pengo yangu nami siwezi. So long as mimi sirudi kwa Bwana, it's useless. Siwezi muendea yeye hata nikiwa nimempenda namna gani. Hakuna babe, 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 acha niambie Bwana babe wangu samehe. He has to go na mimi niende. Bwana asifiwe. Haleluya. Haya, tunaambiwa nini?
Amu-rĩ, nĩ tha nyendaga tiga igongona, na ũmenyo wa Ngai kũrĩ magongona ma gũcinwo.
Oh, haleluya. Hebu soma hapo.
Maana nataka fadhili wala si sadaka.
Anataka nini? Fadhili sio sadaka. Hallelujah. For I desire and delight in dutiful, steadfast love and goodness, not sacrifice. Steadfast love and goodness, not sacrifice. Maana nataka fadhili wala sio sadaka. Hapa tutakase, hapa tuondoe ubaya, tuondoe mambo isiyofaa. Kuwa mzuri kwa ule mwingine, ongea mambo mema, ondoa uzito ubaya ndani yako, kuwa mtu mwema. Baba akikutazama anaona safi, moyo safi, anaona mtu msafi, anaona huku ndani hakuna ng'o. Haleluya. Bwana asifiwe. Kumbuka hata Yesu alikwambia akikutandika kofi pande hii patia ile ingine. Haleluya. Si Yesu alisema? Wewe imagine mtu amekutandika ka. Nini ya huyo? Ndikamwarĩria rĩngĩ. Ndũndikwaranĩria.
Sema hivyo sivyo anataka. Anataka pa uwe mwema na uwe mzuri kuliko igongona. Haleluya. Koguo arenda igongona rĩrĩa rĩendagwo rĩaku nĩ wega waku. Simple. Haleluya. Hakuna kitu kingine anataka. Ni uwe mzuri hapa, uwe mwema. Hiyo ndio ile sacrifice Bwana anatafuta kwetu. Na mara nyingi tumeshindwa hayo. It's not easy. Na twainĩrwo nĩ kwaya haha tondũ nĩma kwaya mũkũinaga atĩa? Eh? Eh. Arĩ thĩinĩ wa. Is he in you? Ako ndani yako, because the moment hauna wema unatoka hapa, hakuna Yesu ako ndani yako. Don't lie. Acha kusema nimeokoka. Na hujamkubalisha aingie, na alisema niko mlangoni nabisha. Atakayefungua nitaingia, nikae pale Baba, Mwana na Roho. Amebisha. Wanderi, Wanderi, Sifu, Wanderi. Nimemweka Peter Wanderi hapa. Wanderi ako hapa. Karibu. Karibu na Wanderi amekalia kiti kwa roho yangu. Alinifanya, alinifanya, alinifanya. Haleluya. Bwana, hivyo ndivyo waokovu tuko. Tusemeni ukweli. Siwezi mfanyia hata akiniomba, mimi siwezi mfanyia. Mimi I have one. I have one mshinda akisema. Sitaja, sitaja. Ameapa miaka yake yote toka nimjue. Ni wa hapa karibu. Miaka yake yote kiubaya. Ya ubaya ubaya. Anawikanga ni mwokovu lakini kwa wachawi akose. Huwa anachemuka ubaya ambaye ilitoka kutoka zamani miaka mingi. Haijawahi toka ndani ya moyo. Yesu kweli ana nafasi ndani yetu. Anasema hayo sio anataka. Anataka huo wema. Ndio naye Baba anasema hiyo ni beta kushinda sadaka. Anarudi anatuambia nini? Tuko tu hapo Swahili.
Na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa.
Na kumjua Mungu kuliko nini?
Sadaka za kuteketezwa.
Oh, hallelujah. Kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketeza. So anataka wewe utamani kumjua. Hata kumjua Mungu, kutamani kujua Mungu, ung'ang'ane kumjua, ung'ang'ane kuelewa na kumwelewa. Hebu niulize, Solomon alimwambia Mungu nini? Anataka Mungu ampatie nini? Hekima. Na after that Mungu akamwambia, wewe hata si hekima. Akapewa mpaka utajiri miaka. Why? Because Mungu aliona anatamani kujua, kuelewa noti ya Mungu mtu yale anapewa kutoka kwa Mungu. Na zaidi anataka wewe na wewe umjue, uanze kutembea na yeye in confidence, ukijua mimi vile namjua Mungu wangu, hii haiwezi enda hivi, najua Mungu wa hivi, naelewa mambo ya Mungu ni hivi. Anataka tuwe na hiyo njaa na kiu ya kumjua. Na anasema siku ile utakuwa na kiu na njaa ya kumjua, hiyo ni zaidi ya sadaka ya kuteketeza, ambaye uteketezwa, Biblia inatuambia inamfikia kwa mapua yake, moshi wake kwa mapua, si ndio? Bwana asifiwe. Sadaka ile walikuwa akiteketeza kina Abraham na wale mwingine, baba alikuwa akikaa na nusa, si unasikianga ukipita kule bypass kule, si upita kwa mbali nyama zinanukianga huko, na kuna zile, I think kuna hizo labda zikiwekelewa kwa jiko harufu yake huwa zaidi ya hizi zingine, kwa sababu kuna zile zilikuwa zinachaguliwa, na anasema ilikuwa umfikia. Imagine just moshi hiyo tu, hiyo inamfikia Mungu anafurahi. Na anakuambia sasa imeshinda hiyo ambaye wale walikuwa wakitoa. Hiyo sasa sio anatuambia ndio ya muhimu. Ya muhimu ni wewe uwe na njaa, uwe na kiu ya kumjua. Hiyo ndio ile sadaka anataka. Sio njaa na kiu, pesa ciakwa, maundu makwa, gwakwa. Oh my God. Macio mangĩ mothe umagia mũndũ thutha. Amen. Anasemaga hiyo ingine yote inafuata nyuma.
Lakini kwanza ni mjuane na yeye. Umuelewe, ujue njia zake. Haleluya. Anasema hiyo imeshinda sadaka hii ya kuteketeza. So wana wa Mungu, ni high time tuanze kuelewa vile Bwana anasema. Tuondoe mabaya, tuanze kutamani kumjua. We hunger and thirst for him. That's what he wants. Na ametuambiaje? Ukiwa na njaa nitakujaza. Si njaa ya chakula, ni njaa ya kumjua. Eti kwa ugete wa kiugo yake. Amen. Ukiwa na njaa ya kumjua, yeye atakufeel. Ukiwa na kiu atakunywesha. Mwambie Baba, I want, Baba naomba wisdom, knowledge, understanding. Fungua macho ya understanding yangu Baba, nianze kuelewa. Amen. Hivyo ndio Baba anataka nasi. Hiyo ndio Bwana anatuambia tumrudie Bwana. Hayo mengine yote yatafuatisha nyuma. Praise the name of the Lord. There's nothing else. Hunini kushinda ukimwambia pesa yangu, biashara yangu, vitu vyangu, yeye hufuatisha. Mwathani nĩ atũmaga mũndũ agwo nĩ toro. Rũcinĩ gũgĩkĩa agateng'era. Brother. Why? Because anakuelewa na anajua mahitaji yako. Si amesema hata kabla tumuombe anajua. Then tushinde tumemremind. He knows. But where are you? Roho yako iko aje? Moyo wako uko aje? Unatamani nini? Watamani nini? Kutembea na yeye kivipi? Wamtamani yeye ama watamani mambo ya dunia? Uono umekaa vizuri, uono uko na vitu. Is that what we think God is about? That's not our God. Yeye utaka. Tumeambiwa Enoch. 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 Imagine hakuna mtu alikuwa amemhubiria Enoko. Na hao wengine wote walikuwa shakuja miaka 900 piu wameenda, wengine wameenda. Enoko finally akaelewa, akaanza kuelewa huyu Mungu na kutembea naye. Hata Bwana hakukubali mwili wake uzikwe. Biblia inatuambia Enoko alidisappear tu akaenda na God. Because ya ile relationship walikuwa naye. Bwana asifiwe. Ni wakati tuanze kuelewa vile Bwana anatuambia. Some of these things ni vitu ambazo unaweza chukulia mzaha, but hiyo ndio itafanya maisha yetu ibadilike. Bwana asifiwe. Tutamani tuwe na njaa. Kuna mwingine haoni kama ni kitu hata kutaka kujua Mungu. Ni hivyo, ni hivyo. Yeye shughuli yake ni mambo yake na maisha yake. Oh no. Kumbuka yeye anaangalia mioyo yetu. Anaangalia vile sisi tuko. Anataka tumrudie, tutamani kujua, tutamani kumuelewa, tuondoe mabaya ndani yetu ili akatende nasi kama vile anataka. Yeye anataka kuringa nasi. Anataka yeye watoto wake wakionekana, hakika wanaonekana watu ambaye wamebarikiwa. Bwana asifiwe. Hakuna mzazi huwa anatamani kuona mtoto wake anakula ngumu. Never. Tumrudieni. Hivyo ndio anasema siku ya leo. Lakini 7.
No nĩmagararire kĩrĩkanĩro gĩakwa o ta ũrĩa Adamu eekire, na magĩĩka ũguo-rĩ, nĩ kũngarũka mangarũkire. Itũũra rĩa Gileadi-rĩ, nĩ rĩa arĩa mamaramaga, nĩrĩthũkĩtio nĩ thakame, na ta ũrĩa ikundi cia atunyani ciethagĩra mũndũ njĩra-rĩ, no taguo gĩkundi kĩrĩa kĩa athĩnjĩri-Ngai kĩũraganaga njĩra-inĩ ya Shekemu. Ĩ ti-itherũ nĩmekĩte maũndũ ma waganu.
Bwana asifiwe.
Nĩnyonete.
You stop there first. Eh?
Lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu.
Agano Bwana anaona kuvunja. Tumemwangalia Adamu asubuhi, ama I think the other Sunday, tukaona alivunja agano. Na hapa tunaendelea tukiona wana wa Adamu. Bwana asifiwe. Tumeona ya kwamba walitupwa nje ya shamba la Edeni. Because in the Amplified inasema, therefore have I, number 7 is it? But they, like less privileged men and like Adam. So wale walio wa Mungu wana privilege.
Wale walio wa Mungu ni wana wa Mungu. Na anatuambia kama wao ambaye si wa wokovu, kama wao ambaye si watoto wa Mungu, ambaye wanaitika wa Mungu, wameondoka katika njia zake, wakakuwa kama hao watu wasio wa Mungu, kama vile Adamu alifanya. Soma tuendelee.
Lakini wao wamelivunja hilo agano kama Adamu, huko wamenitenda mambo ya hiana.
Yes, transgress graces, yes.
Gileadi ni mji wa hao watendao maovu, wametiwa rangi ya damu.
Tuendelee.
Na kama vile makundi ya wanyang'anyi wamtoleavyo Mungu, wamwoteavyo mtu, ndivyo kundi la makuhani wauavyo katika njia ielekeayo Shekemu. Nao wametenda mambo maovu sana.
Bwana asifiwe. Haleluya. Imagine Mungu anaona uovu mpaka anaona uovu ndani ya makuhani wake. The priests. Mambo ambaye inaendelea ambaye hayafai. It is too much. Mungu akiona watu wakikaa ni kama wezi, kama wanyang'anyi. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu akiona wanakaa kama wanyang'anyi, wezi, watu wanangoja wengine barabarani ili wapige. Kwa hivyo akiangalia anaona damu. Haleluya. Bwana asifiwe. Wana wa Mungu, let us go back to the Lord. Imekuwa a bit too much. Because hata saa ingine inakuwa tricky. Kuwa ati nitaweza kutoka nyumbani, nimepanga mpango vile nitakuja kuambia leo, vile Mungu ameniambia na mtoe, kwa sababu hivyo ndio Mungu amesema na ati mtabarikiwa. It's very dangerous. Na nilete kitu na nisimame na ndio unaona imekuwa ndio wale ambao wanaitika ni wana wa Mungu, the saved ones, the leaders, the priests. Imekuwa like nobody really cares. Na ndio Baba anasema sio nani ama nani, imekuwa too much. Na amesema nini? Kile anataka tu ni tuwe na uzuri, kile anataka tu, Bwana asifiwe, ni tuondokee mambo ambayo hayafai, tutamani kumjua, tutamani kutembea naye, tutamani kuelewa njia zake. Simple. Everything else follows. Hallelujah. Kama alisema ndio kutoa ni shida yangu na mimi na Mungu. Kama alisema ndio tithe yangu ni shida yangu na Mungu na mimi na Mungu. Kiwa mimi ninajua hivyo ndio anataka, nitafanya hivyo because nimeshajua ya kwamba nikifanya hivyo ameniambia atafanya hivi. Simple. Hallelujah. Lakini there is nothing else naweza inua niseme ni hii na hii ndio itakuwa ya watu kufuata. No. Kile Bwana alisema hicho ndio kimesimama. Simple. Katika kubariki, katika kuinua na katika kutembea na wewe, ni wewe moyo wako na vile utatembea na Bwana. Vile utamtamani, vile utakuwa na njaa, vile utakuwa na kiu, vile utakuwa hauna mabaya ambaye Baba anaona uko nayo ndani yako. That is that simple. Kila kitu ingine yote ambaye ni yako, Mungu anakuja anatengeneza. Hallelujah. Mungu anakuja anatengeneza, anafanya kuwe straight. It's not a big deal. Hakuna mahali ametuambia tutafanya kazi kubwa, tung'ang'ane tu straight, tuende tupande, tuende milima, tuende pa. No, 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 no. Hallelujah. Bwana asifiwe. Malize sababu naona masaa yameenda, labda wengi tuko na njaa.
Nĩnyonete ũndũ mũthũku mũno nyũmba-inĩ ya Isiraeli, amu-rĩ, kũu nĩkuonekete ũmaraya thĩinĩ wa Efiraimu, o nake Isiraeli nĩ mũgwatie thahu.
Ehe.
Ningĩ we Juda-rĩ, nĩ gwathĩrĩrio Wathĩrĩirio ihinda rĩa magetha, rĩrĩa ngacoka kũruta andũ akwa kũrĩa matũire marĩ atahe.
Soma 10.
Katika nyumba ya Israeli nimeona jambo bovu kabisa.
Yes. Bovu kabisa.
Huko uzinzi umeonekana katika Efraimu.
Uzinzi umeoneka katika Ibrahimu.
Israeli ametiwa unajisi.
Bwana asifiwe. Hallelujah. I have seen a horrible thing in the house of Israel. Their harlotry and idolatry are found in Ephraim. Israel is defiled. So Bwana anaona uzinzi. Na wewe unaona ni sawa, unaona ni poa. Bwana anaona idolatry. Tunaabudu, tunaenenda kwengine tunaabudu, saa ingine tunaenda kuabudu miungu tukiona tu ni kana kwamba ni sawa na ni kama kwamba kila mahali ni Mungu. Kuna mahali Bwana ametuambia, when you go somewhere, test the spirit. Ndukanaingire handu utageretie roho ũcio. Test the spirit. To ciothe to Ngai. Bwana asifiwe. Si ametuambia katika neno, geria roho ũcio. Bwana asifiwe. Na ninajua ukifanya hivyo Bwana ufanye. Niliwaambia tulienda mahali. Na nilikuwa nimeomba Bwana nikamwambia kama sio wewe Bwana hapa, mimi Baba nimeenda, lakini I want to know. Though nilikuwa nimeonyeshwa maono na nikamwambia, but that maono sikuwa sure ya huyo sura. Na tulipofika pale nilimwambia wewe wewe, hii ni ile sura niliona kwa maono. But unajua tu kutoka tulikaa. But mwishowe because of continuing telling the Lord, haha kwa tiwe mwathani nĩngwenda kumenya. Alifunuliwa na akaoneshwa jamaa amelalia kaburi, anafufua maiti ya babu yake, na hiyo maiti ya babu yake ndiye anatumia gũtungata. Mwathani ko ona eni tondu arerwo ni maiti ya ni roho wa guka we. Aliulizwa, angalia, anatumia roho ya babu. Na akaulizwa hivi, mkikaa hapa roho wangu atakaa wapi? Makina nimekurudia. I used to pray, namwambia Baba kila mara, Baba kama sio wewe hapa, Baba nifunulie, ningetaka kujua. Na akatupeleka kwao ushago, kumbe alikuwa bado anaenda kufanya hiyo mambo. Siku hiyo nilikuwa naambia watu hapa Friday, niliingia Mikaeli, wacha tu huko ndio ile gongona yake alikuwa akifanya. Mikaeli ule alikuwa ametupeleka one of my sisters and another lady, wale tulikuwa nao kanisa ile tulikuwa mbeleni. Ananiambia, unajua my sister ndiye alikuwa ametushika akatupeleka. Tuka, uthie mama kuria guothe wathie no guthioma. Ananipigia kelele. Sasa najaribu kupoesha. Mikaeli ni ngumu saa ingine kupoesha. Bwana asifiwe. Ameshuka hapo bwana, unaniambia ninyamaze. Nilisikia wao, nilishindwa. Yeye plus akafuatwa na Mikaeli plus huyo mama mwingine tulikuwa nao kanisa ile tulikuwa kwanza. Wote ria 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 kumaliza kazi. Yeye alikuwa huko anafanya mambo yake na anaomba na anasema vitu vyake. Tukamaliza na yeye akawa amemaliza. Bwana asifiwe. Tulipotoka huko alitufuatisha vita. Ati tuliharibu kigongone yake na mambo yake. Innocent, you know, that time I was very innocent spiritually. Lakini roho wa Baba akiwa ndani yangu alikuwa anafanya kazi. Haleluya. Baba anasema we are guilty. Tuchungeni kule tunaingia. Tuchungeni mahali unaenda. Usiende tu kwa sababu ni kuona guo, kuona guo. Niliwaambia alikuja kwetu. Tulikuwa na ka 70K tulikuwa tumesave. I think that was the last money we had. Tulikuwa tunaenda kuishiwa totally. Haleluya. Na akiwa sitting room akatuambia, na ninaona mko na 70,000. Unajua tuliangaliana nikashindwa, wewe ndio ulimwambia. Na yeye ananiangalia, wewe ndio ulimwambia. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Because surely hakuna mtu alikuwa amemwambia. I don't even think these people knew. Hata hakuna. This was just our secret. But he knew. Bwana asifiwe. So tungekaa hapa tuseme nika usionaha. Haleluya. Mpaka nyoka aliua yeye. Nyoka yake. Na akakuja na ukaona maono na tukaenda huko akawa amekasirika na. In fact we left because he got annoyed. Alianguka huko, aligongwa na gari. Aliumia after amemuona na kaua snake yake. Bwana asifiwe. Haleluya.
Rekei tutige kuonwo nĩ Ngai tuthiĩte kũrĩa tũtagĩrĩire. To guothe nĩ Ngai, to nĩ arona, to nĩ araria, nĩ akwĩra maũndũ. No. Bwana asifiwe. Mungu anasema hataki hiyo. Tumurudieni Bwana. Arauga tumucokerere. Nĩ tuthiĩte mũno, rekei tucoke kwĩ Ngai. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi unajua ni kunena nimesema that says the Lord. Namba 10 anasema nini?
Namba 10.
Namba 11.
Tena e Yuda, wewe umeandikiwa mavuno, hapo nitakapowarudisha wafungwa wa watu wangu.
E Yuda. Ehe. Yes. Bwana asifiwe. Kunaye kubarikiwa tukikubali. Akirudisha wake anabariki, wakirudi wake anainua, wakirudi wake analinda na anahifadhi. God is not a son of man that he can lie. Hajadanganyana na hata anza na wewe ndio aseme ni uongo. Amesema try me, geriai muonekane. Ndio andũ ugaga ũguo, geriai. Bwana asifiwe. Haleluya. Geriai, try me, nijaribuni. Hivyo ndio Bwana anataka. So mimi message yake nimekupatia, jukumu ni yako. Bwana asifiwe. Ndũmĩrĩri nĩndakũne, wewe ni haku, we ni haku, wĩcũranie wĩikarĩte atĩa mũthenya wa mũico, mũthenya wa ituĩro. Haleluya. Bwana asifiwe. So jukumu ni yako, tumrudieni Bwana, tumrudieni Bwana. Wewe mrudie, nami nimrudie. Tuondoe mabaya ndani ya mioyo yetu, tuondoe kuona yale mambo ambayo Bwana hajakuonyesha, tuondoe kuinukiana, kuchukiana. Haleluya. Tuondoe uhalifu, mambo aina mingi, idolatry, tuache mambo ambayo hafai, tuache kuenenda na njia Baba hafurahishwi nazo. Tuwe na tamaa ya kumjua Bwana, ya kutembea na yeye, ya kusikia kutoka kwake, ya kuongozwa na yeye. Naye akiona hivyo, anaona hiyo ni sadaka. Sadaka inamfikia, anafurahi. Huyo ni wangu. Huyo ni wangu. Amen. Tuanzeni kutoka siku ya leo. Tukiri dhambi zetu, tuondoe makosa. Huo uchungu unajijua. Unajua kile kinafanyanga ukae na ubaya wowote. Wachilia. Kama Mungu alikwambia hata adui mfanyie mema, yaani huyo na ni mwokovu mwenzako huwezi msamehe. Wewe unataka kuniambia siku moja akakuchukua kama saa hii utaingia mbinguni? Kama kamuno. Wagete kuingira tondu arekeire ucio ungi. Jehova siwabariki na watendee mema. Bwana asifiwe. Because hata kama alikukosea nini na akakufanya nini, si Mungu ndiye atamuuliza yeye. Kile akikosea si ndiye Mungu atamuuliza. Na haujui ni siku gani alienda kwa Mungu akamwambia sorry God, nilikosea fulani. Wewe bado umembeba. Wewe ni Mungu. Haleluya. Uishi umebeba mtu na uchungu. Tuachilie yote ili tumfurahishe Bwana, sababu tumeambiwa ametuwekea harvest. Ni atuigeire magetha twamucokerera meho. Bwana asifiwe. Harvest iko, tumurudie na Bwana wabariki na watendee mema leo na hata milele.